Daraja la Wami ni daraja lenye urefu wa mita 88.75, daraja ambalo lipo mkoa wa Pwani, ambalo ni kiungo kutoka Chalinze kwenda ukanda wa Kaskazini. Serikali imeahidi kujenga daraja jipya ambalo litakuwa na urefu wa mita 513.5 na upana wa mita 11.85, daraja ambalo litajengwa kwa umbali wa mita 670. Daraja hilo linatarajiwa kugharimu bilioni 67.8. Ijumaa ya Juni 5 mwaka 2020, ajali mbaya ilitokea katika daraja la Wami, ajali ambayo ilichukua maisha ya mtu mmoja baada ya lori kufeli breki na kutumbukia mtoni. Baada ya gari hiyo kutumbukia mtoni, watu wawili walifanikiwa kuokolewa wakiwa bado wako hai, lakini mmoja ambaye huyo alikuwa ndiye dereva wa gari hilo alikaa ndani ya maji kwa siku 3 na baada ya hapo aliopolewa akiwa amekwisha kupoteza maisha. Baada ya mwili huo kutolewa, ikabaki kazi kubwa, kazi ambayo ilijumuisha kulitoa lori hilo, kitendo ambacho kilichukua siku kadhaa baada ya kukosa watu wa kulitoa, ikizingatiwa mmiliki wa lori hilo lililokuwa limetumbukia na mzigo wa zaidi ya tani 25 za chumvi kuishiwa fedha. Katika hali ya kusikitisha, mama huyo na wanawake wenzake wawili, wanawake ambao waliamua kumtia moyo mwenzao, wakaendelea kulala hapo Wami wakisubiri kudra za Mwenyezi Mungu ili kufanikisha kulitoa gari hilo. Mkuu wa majeshi Venance Mabeyo, baada ya kupata taarifa hiyo, akalitaka jeshi likasaidie kutoa, hasa kupitia kituo cha mafunzo ya awali ya kijeshi RTS kilichopo karibu na mto Wami. Jeshi sasa likaingia kazini likisaidiana na baadhi ya wasamaria wema ambao walijitolea kumchangia fedha ili kufanikisha kutoa baadhi ya vifaa vilivyokuwa ndani ya lori hilo, huku vitu vingine vikibakia ndani ikiwa ni pamoja na injini na vifaa vingine. Hata hivyo, Mwajuma Shaibu anaendelea kuwaomba Watanzania kumsaidia ili afanikiwe kutengeneza lori lake. Hebu tumsikilize hapa kile anachokisema baada ya lori hilo kutolewa ndani ya maji.
Ni kuwashukuru tu, sina kingine. Kuwashukuru kwa jitihada walizozifanya kuungana na mimi kwa kila hatua, tumesaidiana. Tunashukuru tumefanikisha, ingawa tukufanikisha vile tulivyotarajia. Sasa kilichotokea ndio inabidi tukubaliane nayo, ndio mipango ya Mwenyezi Mungu, hakuna jingine. Haya, asante.
Kwa update mbalimbali ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.